Sasa nimuite mtoa hoja aje ahitimishe hoja yake. Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha mpango na makadirio ya bajeti ya wizara muda wa asubuhi na sasa kuniruhusu kufanya majumuisho ya mjadala. Na kushukuru kwa kuongoza mjadala wa bajeti yetu kwa umahiri, na kwa msingi huo maoni na michango iliyotolewa yameiwezesha wizara kupata maoni na ushauri utakaotusaidia kwenye kutekeleza majukumu yetu. Lakini ulivyoendesha kikao leo, mimi nimefurahi sana kwamba leo mabalozi ambao kwao bunge lao huwa ni zogo na fujo wameona jinsi ambavyo bunge hili ni la kistaarabu pamoja na kelele chache. Sisi ambao tumepata bahati nadra sana kuishi huko, tumeona mabunge yao, viroja vyao, vituko vyao. Wale waliodhani leo watafanya viroja ili wazungu watuone hatufai, sasa tumewadhihirishia hao wazungu kwamba sisi tuko mbali sana. Na ningependa niwaambie na ningetamani wawepo. Ujerumani, spika mwanamke alikuwa haruhusiwi, na walipoamua kuwa na spika mwanamke anaitwa Clara Zetkin, ilibidi wamtungie sheria kumtangaza kuwa mwanaume ili aweze kuwa spika. Na kwa sababu anavaa suruali ilibidi wapitishe sheria ya kumruhusu kuvaa suruali. Sasa sisi tumeishi huko, tumeyaona hayo, tunayafahamu hayo. Sisi hapa hakuna swala la mwanamke kuwa spika, kule bado ni issue tena kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana leo tumeonyesha umahiri wetu na uungwana wetu kwa kiasi kikubwa. Na kwa namna hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakupongeza sana ulivyoendesha kikao cha leo, ulivyosimamia kanuni na ulivyotafsiri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Nje ya Ulinzi na Usalama chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu na wajumbe wote wa kamati kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia wakati wa maandalizi ya bajeti na kwa hotuba nzuri walioitoa. Tunashukuru kwa maelekezo, maoni na ushauri ambao kamati hii imekuwa ikiupata, na nataka niahidi yale yote ambayo leo wametushauri wizara itayazingatia na itayatekeleza. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, Ng'ina Mwendi, Ng'ina Mwendi. Na labda nitoe siri leo. Salome Wycliffe Makamba, marehemu baba yake Wycliffe Makamba na mama yangu Patricia Mwendi ni mabinamu. Na ndio maana mtoto wake ana jina la babu yangu Mwendi. Kwa hiyo mfahamu, nafurahi sana. Mimi niko huku, yeye huko huko. Tumetoa hotuba leo na leo Gairo, Mamboya, Berega, Magubike wamefurahi sana. Kwa hiyo tumepokea maoni na ushauri ulioutoa. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee namshukuru sana Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria, ambaye hapo awali alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mahiga aliweka msingi mzuri katika wizara hii ambayo inaniwezesha kutekeleza majukumu yangu kwa ufanisi. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mahiga kwa ushirikiano mkubwa alionipa mara mbili. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alinituma niende pamoja na Dr. Mahiga nje, na nilijifunza mengi sana kwake katika mikutano hiyo nje. Na leo hii namshukuru, hakuwa mchoyo wakati huo kuniandaa leo kuchukua na kuvaa viatu vyake, ingawa dhahiri ni vikubwa. Lakini namshukuru sana pia anavyoendesha Wizara ya Katiba na Sheria nilikotoka. Mwalimu na mwanafunzi wanapopokezana vijiti ni jambo la fahari, na ni nchi chache kitu kama hicho kinatokea.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, naomba kumshukuru Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nchi na nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa kazi kubwa anayoifanya katika wizara hii. Kwa kipindi cha miezi takriban miwili na toka niingie kwenye wizara hii, amekuwa na mchango mkubwa katika utendaji kazi wangu na ufanisi wa wizara. Yeye amesafiri mara nyingi nje ya nchi kuliko mimi, na huko ametuwakilisha vizuri sana. Nichukue fursa hii kumpongeza sana alivyotuwakilisha vizuri Argentina, alivyotuwakilisha vizuri Brussels, Pretoria, Kigali, Uganda. Amefanya kazi nzuri na mimi najivunia sana kazi yake. Pia nimshukuru Katibu Mkuu Dr. Faraj Mnyepe, Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Balozi Ramadhani Muombwa Mwinyi, mabalozi wote wote, wakurugenzi wakuu wa vitengo na watumishi kwa kujituma. Ni imani yangu kuwa ushirikiano huu na kujituma kwenu kutaimarika wakati tunatekeleza bajeti ya mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mjadala wa bajeti yetu jumla ya waheshimiwa wabunge 13 wamechangia waandishi na jumla ya wabunge 4 wamechangia kwa kuongea. Kwa namna ya pekee na washukuru wabunge waliochangia kwa kuongea na maandishi. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri walioitoa wakati wa mjadala hapa bungeni. Tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha utendaji wa kazi wa wizara na sera ya diplomasia ya kiuchumi. Ni dhahiri waheshimiwa wabunge wote wanatamani kuona mchango wa wizara hii katika maendeleo ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kuwahakikishia kuwa chini ya uongozi wangu na viongozi wengine wa wizara tutahakikisha kuwa mfumo wa utendaji kazi wa wizara unabadilika na wizara inatoa mchango stahiki. Na kwa ujumla, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge wakati wakichangia mswada bajeti hii ni ushahidi kwamba bunge hili linatambua umuhimu wa mapendekezo ya kujenga hoja. Kwa hiyo ningependa niangalie, nifafanue baadhi ya hoja. Moja, ningependa nieleze msingi wa sera yetu ya mambo ya nje umewekwa bayana na baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika waraka aliotoa kwa watumishi wote wa Wizara ya Mambo ya Nje, unaitwa Argue Don't Shout. Argue Don't Shout. Na inasema an official guide on foreign policy by the president. Na katika waraka huu wa Argue but Don't Shout, Mwalimu ameweka wazi baadhi ya mambo. Moja aliyoliweka wazi ni kututaka tujue dunia inabadilika, lakini pamoja na dunia kubadilika, mambo ya msingi tuyashikilie, lakini tujue kuna wakati itabidi tubadilishe mbinu na mikakati ya kufikia lengo tunalolitaka. Mwalimu hakutuambia tushikilie misingi tu na kuacha kuangalia hali halisi ya dunia. Hatutaka tuangalie hali halisi ya dunia bila kupoteza misingi. Na wengi siku hizi wanamzungumza Mwalimu bila kuwa na uhakika wa yale wanasema. Mwalimu hakuwa mtu ambaye alikuwa anakubali nchi hii iburuzwe. Kuna nyakati Mwalimu alichukua maamuzi katika sera ya mambo ya nje ya nje ambayo wengi hawakuyatazamia. Mwaka 64 Tanganyika na Zanzibar zilipoungana, Tanganyika palikuwa na ubalozi wa Ujerumani Magharibi, Zanzibar palikuwa na ubalozi wa Ujerumani Mashariki. Mara baada ya muungano huo, Ujerumani Magharibi ilitaka kumlazimisha Mwalimu kuiondoa Ujerumani Mashariki. Mwalimu aliwaomba muda ili jambo hilo lishughulikiwe kwa utaratibu. Wajerumani, kwa sababu ndio waliokuwa wanaipa Tanzania misaada mingi kuliko nchi yoyote, walidhani wanaweza kumburuza akubali maoni yao. Wale wote wenye umri mkubwa kuliko mimi wanajua Mwalimu alichukua hatua ambayo hawakuitarajia. Moja, aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani nchini isipokuwa wamisionari. Pili, aliwarudishia Wajerumani fedha yao Deutsche Mark milioni 40 na jengo la Nkrumah Hall chuo kikuu cha Dar es Salaam ambalo sasa halijamaliziwa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwalimu alisema lisimaliziwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Lakini pia Mwalimu alichukua hatua nyingine kubwa mwaka 65.
Kuhusu utaratibu, Mwenyekiti.
Mwaka 65 wazungu wabaguzi,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Naomba ukae mheshimiwa. Ukiniona na kuongelesha hivyo ni kwa sababu sitaki kukukumbusha kanuni zinasemaje. Huyu aliyesimama hapa ni waziri mtoa hoja. Kanuni yako inasemaje? Naomba ukae Mheshimiwa Mwakajoka. Mheshimiwa Waziri.
na wakati huo wale wazungu wachache wa Rhodesia walipojitangazia uhuru, Umoja wa Nchi za Afrika ulitoa maazimio kwamba Uingereza iwaondoe wazungu walowezi wachache Rhodesia katika utawala, na wasipofanya hivyo nchi za Afrika zivunje uhusiano wa kibalozi na Uingereza. Ni nchi mbili tu zilifanya hivyo, ni Ghana na Tanzania. Na matokeo ya Ghana kuvunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza, marehemu Kwame Nkrumah alipinduliwa na wanajeshi wakiongozwa na Acheampong aliyesoma Sandhurst. Nchi ya pili kufanya hivyo ilikuwa ni Tanzania. Ilivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 72. Bado Mwalimu aliwarudishia Waingereza msaada waliokuwa wameuleta wa paundi milioni 5. Huyo ndio Julius Kambarage Nyerere. Kwa hoja za leo nazozisikia, watu watatamani tupate misaada hiyo na tuvunje misingi. Watu watatamani tupige magoti ili tupate misaada. Nasema hivi, chini ya utawala huu wa Chama cha Mapinduzi, nchi hii haitapiga magoti kamwe. Nchi hii haitapiga magoti. Wamethubutu, wameshindwa. Hii ndio nchi pekee katika bara la Afrika haijashindwa vita. Hatukushindwa Uganda, hatukushindwa Seychelles, hatukushindwa Komoro. Hii ndio nchi pekee imewapeleka wapigania huru kwao. Tumewapeleka Zimbabwe, tumewapeleka Msumbiji, tumewapeleka Namibia. Hii ndio nchi iliyopokea watu wenye shida wengi kuliko wote. Na kwa kufanya hivyo, Mwalimu alilipa gharama kubwa ambayo Magufuli atailipa sasa. Mwalimu kwa kusaidia nchi hizo aliitwa mkomunisti, na mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza tuna Mkatoliki mkomunisti. Na hila hizo hizo, husuda hiyo hiyo, wivu huo huo upo sasa, kwa sababu nchi hii chini ya Magufuli tumeamua kujitegemea. Na mara nchi ya Afrika inapoamua kujitegemea, maadui wanatumia vibaraka ndani ya nchi, mabarakara ndani ya nchi. Huo ni usaliti kwa nchi yetu. Huo ni usaliti kwa nchi yetu. Tusikubali kuwa mabarakara wa mabeberu. Tusikubali kutumiwa. Hii nchi ni yetu. Tunavuna haya kwa sababu bado hatujafikia mahali pa kujitegemea. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Joseph Magufuli kwa kuchukua hii miradi ya kimkakati ambayo baadaye italifanya taifa hili lijitegemee, liwe lenye nguvu. Na mimi nimefarijika sana, na ningependa kuwaambia Watanzania wote, Mheshimiwa Rais leo amemaliza ziara ya Zimbabwe. Tumekuwa Afrika ya Kusini siku 4, tumekuwa Namibia siku 2, Zimbabwe ilikuwa tukae siku 2, lakini wakamuomba aongeze siku ya 3. Ndugu zangu, wanamuona ni Mwafrika mahiri, shupavu, na nawaambia Watanzania wote wa umri wangu, tumshukuru Magufuli, tumshukuru Magufuli kwa kufanya mambo haya makubwa ambayo baba wa taifa aliyajenga. Mzee Mwinyi akaichukua nchi hii kipindi kigumu, tumepigishwa magoti, tumekataa, na waliofuata wamejenga msingi, Mkapa, Kikwete na sasa Magufuli. Na Magufuli ndio atakuwa rais kwa maoni yangu wa mwisho aliyemuona Nyerere akiwa mtu mzima, na ni vizuri Mungu atambariki kwa kukamilisha miradi yote ya Mwalimu. Na niwaambie, tulipofika Pretoria, moja ya sababu kubwa ya kushangiliwa, kwanza kuwaona rais aliyestaafu na rais aliyemwachia wako pamoja na wameshuka pamoja. Is very rare. Is very rare. Lilikuwa ni jambo la fahari. Nchi nyingine rais mstaafu na rais aliye madarakani hata kusalimiana hawasalimiani. Jambo kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi nilikuwa kwenye uwanja nimeona aliyeshangiliwa zaidi kuliko wote ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini tumekwenda Namibia, tumekwenda Zimbabwe na kote Watu wametupokea vizuri na safari imekuwa ya mafanikio makubwa na ya manufaa makubwa kwa nchi yetu. Leo hawatanikasirisha, leo sikasiriki ng'o. Yaani ndio, leo sikasiriki ng'o. Mtazoza mpaka mtachoka. Mheshimiwa Naibu Spika, yako maswali tuliyopata kwa maandishi na ambayo tumeyajibu, na mengi yanafanana na yale ambayo yamekwisha tolewa. Kuna maswali kutoka kwa Lucia Usura, Mheshimiwa Michael Mlowe, Usura Michael Mlowe, Mheshimiwa Ritta Kabati, Mheshimiwa Roda Edward Kunchela, Mheshimiwa Christopher Chiza, Mheshimiwa Janet Mbene, Mheshimiwa Mwanne Mchemba, Mheshimiwa Sonia Juma Magogo, Mheshimiwa Hamud Ab Juma, Mheshimiwa Zubeiri Kuchauka, Mheshimiwa Juma Othman Hija, Mheshimiwa Zainabu Mndolwa Amil na Mheshimiwa Janet Morris Masaburi. Michango yote hii tumeipokea na tumeipa majibu, na Mheshimiwa Naibu Spika, tutasambaza majibu yote ya maswali hayo ya maandishi tuliyoletewa. Ningependa tena nichukue fursa hii kukushukuru sana Naibu Spika, kuwashukuru wabunge wote kwa michango mikubwa waliotoa kwa wizara yetu, na ni imani yangu inshallah katika mwaka unaokuja huu wa fedha ambao tutauanza baada ya bunge hili la bajeti kukamilika, tutaendelea kutekeleza vipaumbele vyote vilivyopo. Moja, hatutakaa kimya nchi yetu inapobezwa. Hatutakaa kimya nchi yetu inapotukanwa. Hatutakaa kimya nchi yetu inapochokozwa. Tutajibu, tutafafanua, tutaeleza. Tulifanikiwa Geneva, tutafanikiwa New York na tutafanikiwa mahali popote. Huu sio wakati wa kukaa kimya. Huu sio wakati wa kupuuza. Kila linalotolewa lijibiwe, tena lijibiwe kwa starehe, kwa stahili kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, kwa kumaliza, mimi sipendi sana kujieleza mimi ni nani, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amesema, na Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni wanafunzi wangu wa jurisprudence mara baada ya kuwa nimerejea kutoka masomoni nje. Nimewafundisha jurisprudence. Lakini mara nyingi katika nchi hii, si mara ya kwanza mimi kuombwa na nchi yangu kufanya kazi ngumu. Mheshimiwa January Makamba yuko hapa. Sheria ya mazingira hiyo anayoitumia, aliyeisimamia, aliyeitunga na kuhakikisha inakuja bungeni wakati Mheshimiwa Chenge kaka yangu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, ni Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Na naomba niwasomee Hansard. Naomba niwasomee Hansard na nimsome wakati huo waziri wa ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Arcado Ntagazwa anasema nini kuhusu Palamagamba Kabudi ndani ya bunge hili mwaka 2004. Anasema, nimalize sehemu hii ndogo kwa kumshukuru na kumpongeza. Ataniwia radhi kama nitamka jina lake, yabidi nifanye hivyo. Dr. Palamagamba Kabudi, mhadhiri wa sheria katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Palamagamba Kabudi ndiyo mshauri mwelekezi, consultant kwa lugha ya Kiingereza, wa mradi wa kubainisha mfumo wa kitaasisi na kisheria katika jitihada za taifa letu kuhifadhi na kusimamia mazingira, kujihakikishia maendeleo endelevu. Tunawashukuru Benki ya Dunia waliohisani mradi huo, na kupitia kwa Dr. Palamagamba Kabudi, Tanzania tuna mahali pa kujidai, kwani kwa yakini kuwa nchi yetu tunao wataalamu wazalendo wanaokidhi sifa zitakiwazo kimataifa. Maana Dr. Palamagamba Kabudi ni si peke yake, wapo zaidi kama huu. Hiyo ilikuwa tarehe 10 Novemba mwaka 2004. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati sheria ya rushwa, kupambana na rushwa inatungwa mwaka 2004, wakati upinzani chini ya Dr. Wilbrod Slaa na Hamad Rashid Na CCM wameshindwa kuelewana. Mimi ndio nilioitwa kufacilitate maelewano hayo. Na sasa naomba nimnukuu Dr. Wilbrod Slaa, kiongozi wa upinzani wakati huo bungeni, ambaye aliongea baada ya Halima Mdee kumaliza kuongea. Anasema hivi: kwa bahati mbaya waziri amekoti mifano ya mtu mmoja mmoja walioleta hisia zao, lakini taarifa ya mwisho iliyokuwa summed up na Profesa Kabudi ambaye alikuwa rapotoa wetu, ambaye mimi ndiye nikaja kuwakilisha, haikusema hivyo. 2007 between the opposition and the CCM, tena Dr. Slaa na Hamad Rashid. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana wasiwasi au anaishi kwa hofu ya Kabudi aendelee kuishi na hofu hiyo. Yoyote anayeishi na hofu ya Kabudi aendelee kuishi na hofu hiyo. Kabudi hatatetereka, Kabudi hataacha kufanya kazi. Kwa hiyo hatatetereka. Ishini na hofu ya Kabudi. Kabudi anaishi kwa neema ya Mungu. Na msisahau, ndani ya bunge hili, mimi kwenye timu hii nimeingia wakati wa dirisha dogo. Nimesajiliwa kwenye dirisha dogo. Hilo mlifahamu. Kwa hiyo endeleeni kuishi na hofu ya Kabudi, endeleeni kuishi na husuda ya Kabudi, endeleeni kuishi na wivu wa Kabudi. Lakini yeye atafanya kazi bila woga wala bila kutetereka, kwa sababu nchi yangu ni muhimu kuliko mimi mwenyewe, na nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote. Kwa hiyo nitaitumikia nchi hii bila woga, bila wasiwasi, bila chuki, kwa sababu ni wajibu nilioitiwa. Na mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na waomba wote muisome Surati Yusuf. Isomeni Surati Yusuf. Muisome sura ya Yusuf, mtaelewa. Na kwa Wakristo mkasome kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mpaka 48, kisa cha Yusufu na nduguze, mtajua huyu ndio Yusufu, msimpeleke utumwani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kueleza hayo, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.